Kubwa ama sisi Simba Sports Club ndo wakubwa wa mpira wa Tanzania. Bana, kabla ya kumalizia nataka tuzungumze hili. Kumekuwa na maneno bado yakiendelea kunako wekundu wa Msimbazi Simba, baadhi ya wadau ama wanachama wa klabu hiyo na mashabiki wakionyeshwa bado kutokuridhishwa na uongozi licha ya juhudi hizi ambazo tumeanza kuona matunda yake na mafanikio kwa dirisha hili la usajili. Kama mwenyekiti, kama kiongozi wa tawi hili na mwanachama wa klabu ya Simba, una lipi la kuongea kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea?
Kwanza niwaambie wana Simba, kila mwana Simba na umuhimu wake katika klabu ya Simba. Lakini umuhimu unapokuja unapata umuhimu na unakuwa bora zaidi pale unapoweka thamani ya klabu ya Simba kuliko thamani yako wewe binafsi. La kwanza hilo. Naona interview nyingi za hawa watu mnaozungumza nao wanazungumzia maslahi yao binafsi.
Wanaozungumza nao
Mnaozungumza nao nyinyi waandishi, kwa sababu nyinyi na ndio wanachangishana, sio wanachangisha hela. Nimeona mikeka wanachangisha hela kwa sababu ya kuwapa waandishi na vibali.
kuwapa waandishi wao,
Na vibali. Kwa hiyo hivi vitu wanavifanya kwa maslahi yao binafsi. Kama unaiongelea Simba, Simba ina maeneo yake ya kuzungumzia hizo hoja, sio kumkashifu mtu katika mitandao. Hakuna. Leo unakuta mtu mwingine anadiriki kusema kwamba mimi nilinyimwa tiketi pale station, wamepewa watu wengine, wamepeana kwa sababu wamepeana. Wewe nani?
kuna wanasimba wangapi?
Waliopewa Simba na wewe ni Simba. Kama ulikosa kaa nyumbani. Ahmed Ally alisema kuna safari ya kwenda Morogoro kuzindua jezi. Behewa tatu, behewa moja inaingiza watu 70, behewa tatu kipiga hesabu unapata hesabu. Ndio tiketi zilizotoka mule, hatusimamishi kama daladala. Mwenye jezi nyeupe na jezi nyekundu waje pale station, watu wamewahi, waliopewa wamepewa. Wewe kama umekosa baki nyumbani. Leo hata akipewa tiketi ile mtu wa Bukoba, mtu wa Mwanza, mtu wa sio wa Mara, sio wa wapi, akipewa mwache aende. Wewe ukibaki baki, siseme mimi Simba wa Dar es Salaam naongea sana nipewe tiketi. Wewe nani? Kila mtu ana umuhimu kwenye Simba, kwenye nafasi yake. Na umuhimu unakuja pale wewe unapoithamini Simba. Ukiwa huna thamani na Simba, na Simba haina thamani na wewe. Leo mimi unaniona Shabani hapa, mwenyekiti wa Mpira Pesa. Nikiondoka kuna watu wanakuja nyuma yangu zaidi ya 20. Simba inatetereka, inazidi kuwa kubwa. Kuna watu wanajipa wazifa wakati hawana wazifa. Nimeona kuna watu wanazungumza kwamba watu wasinunue jezi. Naona kuna watu wanasema wanalalamika wao hawajapewa tiketi, kwa hiyo wamefanya nini? Siku ile pale station, wengine hawajapewa tiketi kwa hela zao, wamekata tiketi pale station. Wengine hawajapewa tiketi kwa pesa zao, wamekodi makosta, wamekuja. Mbona hawajalalamika? Kuna watu wameenda Moroko, wengine hawajaenda. Mbona sijasikia wengine wakilalamika? Kwa mimi kwani Moroko nilienda? Nililalamika? Sijasupport timu yangu. Nimelizia walioenda kwa sababu wameenda kuwakilisha Simba. Na hata katika hamasa na wajibu kwenye hamasa, wasitegemee Simba kwamba inawalipa. Simba imlipi mtu. Usitegemee umetoka na ukurutu wako kijijini kwako na njaa ukategemea Simba itakupa pesa. No. Simba inajitegemea na wewe usitegemee Simba. Simba inahitaji wewe na ndio uisaidie Simba. Ndio maana tunaambiwa tununue vifaa vya klabu. Ndio maana tunaambiwa tukienda uwanjani tukate tiketi. Usitegemee kuzungumza kwenye mitandao kwamba utapewa tiketi ya bure. Hiyo imekula kwako. Sasa kwa yule aliyetegemea kwamba watu watasapoti vitu vya kipuuzi wanapoongea, kwenye hamasa hakuna hela. Katika hamasa sehemu imeguswa, mie nimo. Hamasa zote naenda na support anachokisema msemaji wetu Ahmed Ally, kwa sababu tunaenda kuwakumbusha wana Simba wengine, kukumbushana. Leo tukienda hatulipwi, ila tunaenda kujitolea kama tunavyosema Simba iko hapa kwenye damu yetu. Leo tunaenda kwa sababu ya mapenzi yetu. Sasa asitokee mtu akatengeneza mazingira. Nimesikia mtu anawaongelea watu kwamba watu wanaenda kwenye hamasa hawalipwi. Kuna mtu kasema anataka kulipwa. Ukija kwenye hamasa unakuja na nauli yako. Ukija kwenye hamasa unakula mwenyewe. Ukija kwa ila anataweza kutokea mwana Simba mwenye mapenzi akajitolea kwamba jamani, mie leo nakufanyia hiki, hayo ni mapenzi yake. Je, yule Simba imemlipa? Leo mimi natoa mifano miwili. Siku moja tumeenda kwenye hamasa Mbagala nice. Kuna mwanetu mmoja bigi yuko pale Lelini pale, kama unaenda Buza Lelini hapa, ana saluni kubwa bigi hivi. Simba sana mwanangu, namkubali vibaya mno. Yaani ni mtu wa Simba ambaye moyo wake unamuuma kwenye Simba sana. Na nimemwona yule bwana akamwambia Ahmed, Ahmed, ukienda unapoenda ukirudi Mimi nimenunua kama sahani kadhaa, pita na vijana hapa niwape msosi. Katoa hela mwenyewe, sio kama kapona viongozi. Hiyo ndio Simba nguvu moja. Kanunua chakula, watu wamepika pale chakula watu wameenda wamepewa wamekula. Achia hiyo, kuna siku tunatoa damu Karume pale, kaja Mwarabu mmoja tena alikuwa anapita, kashuka kwenye gari naye kaja katoa damu. Mnyama huyo. Kamuuliza Ahmed, bwana vipi nenda basi tunaenda zetu studio. Kamwambia Ahmed, hao wote ukizunguka kwenye mzunguko wako ukirudi njoo nao Moroko pale. Moroko kama Moroko Airtel, kabla ya Airtel hapa nyuma kwenye mataa kwa hivi kulia. Yule mwamba bwana akasema mimi nanunua chakula hawa watu wote njoo nao. Tumezunguka, tumepita na fuso letu watu, tumeenda pale, watu wameshuka, tumekula chakula, tumekunywa soda, tumekunywa maji. Hayo ni mahaba. Yule hajapewa hela na kiongozi, hajapewa hela na tajiri. Ni mahaba ya Simba. Sasa anatokea mtu, mimi ninyimwa tiketi, we nani? We nani? Simba ina watu, watu wote wa Tanzania ni Simba. Na kama unaipenda klabu yako huwezi kulalamikia kitu eti tiketi umenyimwa. Ndio maana unaambiwa changia timu yako hata katika hamasa, nunua tiketi, ingia uwanjani. Hujaambiwa njoo chukue tiketi ya bure. Ukipewa tiketi ya bure hiyo inakuwa tu, lakini haki yake ununue tiketi, na sie tunanunua. Na mimi leo na hapa tena leo Ijumaa, wallahi wa billahi, kama kuna kiongozi anadhamini kuwapa watu tiketi atoke mbele. Sema kunatokeaga dharura kama kwenye mabonanza, labda wale watu waliokuwa kwenye hamasa washazunguka kwenye jua sana, wanapewa tiketi moja moja, mtu anaenda uwanjani. Hiyo nayo sio ya kujivunia, lakini na si nafsi yetu inatuuma kwa sababu tunaona ile hela tungechanga klabu yetu ingepata hela. Labda zile tiketi kuna mtu kanunua kasema bwana wape hao vijana wanapambana na ni haki yao, kwa sababu watu wanazunguka. Lakini usitegemee kwamba ukipiga kelele kwenye mitandao Simba atakupa hela. Waondoe swala hilo. Simba hakuna hela ya kupeana bure. Kama umekuja Simba, ipende Simba kwa mapenzi yako, hamna mambo ya kupeana peana. Na kama umekosa tiketi, we nani? Aliyepata Simba, aliyebaki Simba, aliyoenda Simba. Kwa hiyo wale walioenda Morogoro wale ambao tiketi zimeisha kwa sababu kupewa wale wengine Mtibwa au Ashanti au Abajalo, wale si Simba wale wamechukua, ni haki yao kuchukua tiketi. Kwa hiyo tusijipe umuhimu wakati si wenyewe hatujui umuhimu wa klabu yetu. Mimi leo hapa nakwambia, mimi leo najitoa kwenye mambo mengi kwa nafasi yangu ninapoweza, nikishindwa nakausha, silalamiki, sipewi chochote, lakini napenda na mimi mwenyewe nahamasisha wengine waende ili mradi klabu yangu ipate hela. Sawa. Sasa anapotokea mtu akasema yeye hajapewa, awaongelee watu wengine, hamasa hatuhitaji kuzungumziwa. Si wenyewe tuna akili timamu na tunajua tunachokifanya na tuna akili kwamba tunachokifanya ni sahihi. Ukijiona umebanwa na majukumu kwenye hamasa, usije, baki nyumbani kwako, nenda kauze karanga upate riziki, watoto wale. Hamasa ulipwi hela. Hamasa ya Simba unakuja mwenyewe, na kama huna hela ya kula unamwambia mwanao, kwa sababu nguvu moja. Mimi mwenyewe siku sina hela naenda kumwambia mwanangu pale Kanali, oya Kanali, sina kitu mwanangu, nilipie wali wa Bukujelo, ananilipia. Sina maji, naenda kumfuata hata pasi milioni, oya pasi, sina kitu, anakunywa maji nusu, ananibakishia anakunywa. Ndio nguvu moja, maisha yanaenda. Sasa mtu leo anakaa kabisa, mimi siku ile nilikaa pale sija. Wewe nani? Wewe nani? Simba wewe nani? Ndio Simba kama unavyoona dunia, watu wanakufa na watu wanaongezeka. Duniani watu wanapungua. Kila siku watu wanaongezeka, uongo? Watu wanakufa kwa maajali, watu wanakufa, wengine wanaungua moto, wengine hapa naongea mimi na wewe sasa hivi. Saa nyingine huko Muhimbili washakufa watu 50, lakini 100 wamezaliwa. Kwa hiyo hata Simba ukiondoka wewe wanakuja wengine. Kwa hiyo wewe usijipe umuhimu wakati umuhimu wako inabidi uwe nao mwenyewe kwa kuipenda timu yako, sio umuhimu wa kushawishi wengine. Narudia tena leo, Jayrutty shtaki walosema watu wasinunue jezi. Mimi shahidi namba 1 Jayrutty nipo. Na nimesikia taarifa mwamba anaandaa shtaka. Shahidi namba 1 mwanachama klabu ya Simba. Namba yangu ya kadi 0585 585, mwanachama halali wa klabu ya Simba. Jayrutty, niko pamoja na wewe kuhakikisha nakuja kuwa shahidi katika mtu ambaye anataka kuhujumu hela uliotoa kwenye klabu yetu ili mtu apewe jezi ya bure au asinunue jezi upate hasara. Umetia bilioni 38 kwa miaka 5. Tunathamini mchango wako na tutathamini kile unachokifanya kwa klabu ya Simba, na tutakifuata kile utakachokifanya kwa mujibu wa mkataba wetu. Katika vitu tulivyokubaliana kwenye mkataba ule na viongozi wetu wamekisimamia, pamoja na jezi iliyokuwa bora tutanunua. Kuna mtu kasema watu wasinunue jezi, nenda kashtaki Jayrutty. Shahidi namba 1 nipo mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, nitasimama na wewe mpaka nihakikishe haki yako inasimama na jezi tutanunua Jayrutty.